Hali ya majonzi na vilio ilitanda katika eneo la Mitambo, kaunti ya Trans Nzoia, wakati wa mazishi ya marehemu Carolyne Khwaka aliyefariki dunia akiwa na umri wa miaka 52. Carolyne ambaye alikuwa mwalimu na pia daktari wa afya ya jamii, alifariki baada ya kuugua kwa muda kutokana na ugonjwa wa saratani ya titi upande wa kushoto, ugonjwa ambao hatimaye ulisababisha kifo chake. Katika ibada ya mazishi iliyohudhuriwa na watu wa tabaka mbalimbali, nyimbo za faraja na ibada ziliimbwa kwa uchungu na hisia kuu, huku waombolezaji wakimsifia marehemu kwa wema, ukarimu na moyo wake wa kusaidia jamii bila ubaguzi.
Tumehuzunika kupoteza daktari wetu. Ilikuwa anatushughulikia kweli, kututibu, alikuwa rafiki na tena ni shemeji yetu.
Shemeji yangu nilikuwa nampenda sana, lakini sasa ameniacha. Alikuwa rafiki wangu wa karibu sana, lakini Mungu ashamchukua.
Ndugu yangu Beni alioa hapa. Sasa hapa tuko kwa shemeji yetu ameaga, ametuacha. Sister Caro. Tuna huzuni sana. Hata sijui kama tapata wapi daktari kama huyu. Huyu daktari alikuwa na huruma, hata kama huna fare anakuambia heri niokoe moyo wako kwanza ndio uende utafute pesa alafu utaniletea baadaye.
Padri aliyeongoza ibada hiyo aliwahimiza waombolezaji kuendeleza upendo na mshikamano miongoni mwa wanajamii na majirani.
Tunapopoteza wapendwa, tuzungumze bila kugombana, bila kutusiana, bila kufanya jambo lolote. Na hiyo ndiyo sasa itakuwa ni upendo kwa jirani wetu.
Hata hivyo, hakusita kutoa changamoto kwa wanasiasa wanaojitokeza kwenye mazishi kutoa hotuba ndefu zisizo za msaada wa moja kwa moja kwa familia zinazopatwa na msiba.
Promises. You waste our time talking, but you don't give even a single cent to the family. Wakati wa harambee you are not there. Lakini hapo unatafuta chance ufanye nini? Mbia mwenzako, kataa hii ujinga ya sisi kudanganywa hapa. Yes. Because some of you, nikitoka hapa na naenda kula, mtaniambia father ikhalakho nende mheshimiwa. Ulie nende mheshimiwa.
Wananchi na wanawaitaluku, wimbo wa kulima barabara watu waje kutuchezea. Barabara iwekwe murram. Mchezo ya kuweka katapila kwa barabara wachana nayo. Nataka katapila. Tunataka road zimwage murram, si mawe ya kumwaga na kuokota kupeleka pahali pengine. Ambia Furaha, niliona mtu hapo wa Furaha. Mwambie kwamba miaka 3 imeisha, awache kutuahidi, afanye kazi. Naitwa Evans Barasa, 2027 niko tayari kufanya kazi.
Kuna vijana wataenda hapo kunisaidia kuzika huyu mama hapa hapa hapa. Kimi kiasi. Hao vijana wanafunika hakeche abire kwa kumulyango yani mumutimania yani. Alafu mundu kemile anano karu sisi ya chielfu chibili mumufumia yani. Khalosya busiru khemupa yani chindai. Khalosya bumayano khemupa chindai. Ambie mwenzako ko tumia akili. Mwambie rumikhira bukesi ya. Tumia akili.
Jamii imeeleza masikitiko yake kwa kumpoteza mama, dada, rafiki na mshauri wa wengi ambaye ameacha nyuma watoto wanne na mjukuu mmoja. Marehemu Carolyne pia alijulikana kama shemeji wa wengi kutokana na uhusiano wake mpana wa kifamilia na kijamii.
Natoka Nzoia, nimeolewa na kijana wa Opicho. Huyu ni mjukuu wa Opicho na ni msichana yangu. Baba yake ni mkubwa wangu akafuata.
Kwa sasa, familia na marafiki wanaendelea kuomboleza huku wakikumbuka mchango mkubwa wa marehemu katika sekta ya elimu na afya ya jamii. Nikiripotia runinga ya Bob, kaunti ya Trans Nzoia, jina langu ni Amon Anses.